Dada, uko vizuri?
Poa poa. Niko vyema.
Sakho hivi ananyunyiza vipi Sakho?
Ananyuza hivi.
Na leo kafanya hivyo.
Yes.
Ni raha iliyoje kuona mnapata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na mmeagwa na timu yenu ya Simba.
Sana sana sana, ni raha sana yani. Kwanza leo tulitaka hao Mtibwa watuambie walipataje ile sare.
Walipataje ile sare?
Walipataje ile sare? Yaani wao ni watu ambao walituharibia katika safari yetu. Kwa hiyo leo tumefurahi, wamepigwa mbili, wanaondoka na leo wakalale na viatu.
Lakini leo unaondoka ukishangilia wakati mtani kule kikombe tayari kiko kabatini.
Ni sawa, ni vitu vya kawaida, si bado tuna furaha, miaka 4 bado furaha ipo. Tunaendelea kufurahi. Si unaona hata hivyo hatuchukui kombe lakini bado tunakuja uwanjani kwa wingi. Tuna furaha.
Kwa hizi furaha inawezekana kwa sababu mlishinda miaka 4.
Miaka 4 ni nyingi sana. Yaani
Hata mwaka kesho mkikosa safi
safi tu, yani ni mchezo yani. Ndio raha ya mchezo, achukue huyu achukue huyu, lakini mwakani kazi ipo.
kabisa.
Wamechukua mwaka huu lakini kazi mwakani wataiona.
Sio kwamba nao wanasema wanaenda kuchukua mara 5 zaidi.
Mtu unaanguka mara moja, mara ya pili huwezi kuanguka.
Okay, mchezo wa leo mchezaji ambaye amekuvutia pale uwanjani nani?
Wamenivutia wachezaji wote sana. Sakho, Peter Banda, Kiberenge, mtoto anakimbia kama ana akili nzuri.
Na kwa jinsi ambavyo unaona Simba kwa kiwango alichonacho sasa hivi kuelekea msimu ujao, unaiona Simba aina gani?
Naiona Simba itakuwa nzuri, nzuri sana.
Sio kwamba tutaanza lawama hapa msimu ujao.
Hapana, hatuanzi lawama. Sisi mashabiki wa Simba tunaona bado tuna furaha. Ni mchezo.
Nyie ni watu wa soka sasa.
Sisi ni watu wa soka na watu wa furaha.
Lakini okay, ongea na wenzako wa Yanga ambao pengine nyumbani watakuwa wakikusubiria huko.
Wananisubiria, wanisubirie tu. Kwanza eti wamechukua kikombe, huyo sijui Manara anatuonyesha eti basi naenda basi lina komwe sijawahi kuona hata binadamu ana nafuu. Basi gani lile?
Kwa leo Sakho kanyunyiza kwa watu, mmeenda kunyunyizia mioyo vizuri.
Sana sana tumemwagilia moyo, sema sio kunyunyiza, tumemwagilia moyo.
Mmeenda kumwagilia mioyo.
Sana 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 sana.
Okay, Simba ya mwaka huu na imekupa furaha kama mwaka jana ilivyokuwa?
Imenipa furaha, naweza kusema ni mchezo. Tumeshika nafasi ya pili, sio mbaya.
Makombe mawili mwaka jana, msimu huu kapa.
Sawa sawa kabisa, tunafahamu hilo na tumekubaliana na matokeo, ni muda tu. Tumeikubali hiyo hali wana Simba.
Shukrani sana.
Asante.
Mchezo umemalizika, amepata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, kwanza nikurekebishe. Mimi Yanga Afrika.
Wewe ni Yanga?
Mimi ni Yanga Afrika, sema mimi mtu wa mpira. Nimekuja kwa support Simba, wao wanaagwa, ni watu wa mpira, wote jamii moja.
Okay, jana mmeshinda na leo Simba ameshinda, lakini mechi ya leo ilikuwa ni maalum kwa kuaga mashabiki wa Simba na kumwaga mchezaji wao Pascal Wawa.
Ni kweli jana sisi tumeshinda na tumewakilisha, lakini sisi tunaonekana sisi tuko bora msimu huu. Simba wako bora, sio wabaya, ila wamechoka sana kwa sababu misimu minne wametumika sana wachezaji wale wale kando kina Wawa. Ila Simba sio kama timu mbovu, wametumika sana wachezaji. Sisi tumeshinda na wao wameshinda. Okay, mimi nampongeza Simba kwa kumwaga Wawa. Sio mbaya kwa sababu watu wa mpira familia moja. Nini sisi ni wapinzani, sio maadui, ni wapinzani wa jadi.
Tukizungumzia mechi ya leo na mechi mbili zilizopita, mechi tatu, Simba ameshinda mabao 8. Unazungumziaje soka ambalo inaonyesha Simba kwa sasa hivi?
So, Simba ametulia kwa sababu hawachezi kwa pressure sasa hivi, kwa sababu ubingwa tushakosa, nafasi ya pili ni ile ile, hatushuki hatupandi. Walikuwa wanacheza bila pressure wachezaji wao, ndio maana unakuta Simba wamecheza mpira mzuri. Ndio maana nikakuhakikishia Simba sio wabaya. Mara nyingi wametumia wachezaji wale kina Erasto Nyoni ambao walikuwa hapati nafasi. Simba sio wabaya, na mechi hizi zote waliocheza tatu walikuwa wamecheza vizuri kiukweli. Na light kama wangecheza vile, kwa sababu wamepotea kipindi mzunguko wa kwanza na wamepotea Simba mpaka kukosa nafasi hii na sare nyingi, wamepoteza mechi mbili. Simba sio wabaya, narudia mimi, Simba sio wabaya. Unaona, ila walipotea kwa sababu wamechoka sana, tena wametumika sana wachezaji.
Bana, ni nadra sana kukutana na shabiki wa Yanga akizungumza ukweli juu ya kiwango cha mpinzani Simba, na unasema Simba hawako vibaya. Inakupa picha gani kuelekea msimu ujao? Wanaweza wakafanya vizuri na kulirejesha kombe lao?
Okay, Simba light kama kwa sababu kurudisha hiyo wanatakiwa wafanye kazi ya ziada, kwa sababu Yanga unajua waharibu timu yote. Yanga wanaongeza wachezaji kadhaa, ila Simba kama wataacha wachezaji kibao watasurvive kama tusurvive sisi. Wanatakiwa wasiwache wachezaji wengi, wawache tu wale ambao umri wao umeenda kina Wawa, wasiharibu timu yote. Hata kina Banda wachezaji wazuri, ila wamekuja bado wadogo, wawavumilie. Ila kwa mwakani hatusubiri tena. Sisi tutafanya vizuri tu kwa sababu sisi tuko bora, hatujaribu timu yetu.
Wewe ni mwananchi, lakini naona pia Dogo pale kapiga jezi ya Mwananchi, amekufuata baba au umemlazimisha?
Bana, udogo sijamlazimisha, yani udogo anapenda Yanga kuliko mimi kiukweli.
Haiwezekani.
Amini, yani huyo dogo Yanga hatari. Hebu igeza kama Mayele kwanza. Ehe, twende ta ta ta. Ah.
Nani huyo?
Nadili huyo. Huyo ni Mayele.
Hiyo style ya nani?
Nani?
Mayele. Bana hatari sana. Simba leo mmenguruma, mnamaliza ligi vizuri kabisa.
Tuko na mzee Matola, yuko fresh kabisa.
Tunaona vijana leo wamepata ushindi
Amechemka. Ushindi wa nguvu kabisa.
kabisa. Lakini mnaona mmeanza kuwasha moto mwishoni kabisa.
Ndio mpira unavyokuwa.
Tayari mtani wenu ameshakuwa bingwa na nyinyi mnawasha moto mwishoni.
Bingwa msimu wao ni huu mmoja tu. Msimu ujao sio wa kwao. Tunauacha moto tu.
Lakini mnakubali kumpigia sauti mtani wenu.
Hatuwezi kumpigia, tumempigia saluti, si yeye bingwa. Tunakubali yeye bingwa, lakini msimu wake ni mmoja tu.
Lakini umekionaje kiwango cha vijana wako wa Msimbazi dhidi ya Mtibwa Sugar?
Vijana wazuri wa Msimbazi wamecheza mpira mzuri, hauna shida. Sisi tunashukuru Mungu.
Kwa kiwango hiki unatarajia msimu ujao mnaweza mka kabisa.
Tunakuwa vizuri. Ni wajadi lazima tuwapige tu.
Watani jadi hawawezi tena.
Hawezi. Msimu huu wakikwenda nje dabi wanapigwa.
Okay, kuhusiana Pascal ameagwa rasmi, unamzungumzaje Pascal?
Nje ndani. Pascal ni mzuri, kaondoka vizuri, hana matatizo. Sisi tunashukuru Mungu.
Na amemaliza vizuri.
Tumemaliza vizuri.
Basi sawa.
Asante sana.